Mlango, sema mlango. Kila mtu ana mlango wa kufaa Mungu amemfungulia. Hakuna mtu ambaye Mungu amemwokoa aishi maisha ya mateso siku zote. Sio mpango wa Mungu. Safari ya wokovu sio kilio, tusikilize vizuri. Hata wana wa Israeli kuna nyakati walitembea jangwani, lakini malengo ya jangwani wafundishwe vita ili wakifika nchi yao wakashinde vita. Jina libarikiwe. Sikiliza vizuri. Wakati tunaangalia maandiko, kwa nini hawa walipitia nyakati ngumu? Wao waliishi maisha ya mateso Misri, waliishi maisha ya shida Misri, waliishi maisha ya tabu na maombolezo Misri. Walipolia mbele ya Bwana, e Mungu tukumbuke. Bwana anasema akaona kilio chao, akaona tabu yao, akaona machozi yao. Mtu mmoja akatumwa, nenda akakomboe watu. Musa akatokea. Musa akatokea, ulikuwa ndio mlango. Musa akawa ni mlango wa Israeli kutoka Misri. Sema amen. Walipoanza safari, upinzani ukainuka. Farao anasema haendi mtu. Sema amen. Sema amen. Farao amesema wapi? Mnaenda wapi? Hatoki mtu. Ninyi ni chakula chetu, ninyi ni faida yetu, ninyi ni maendeleo yetu. Mnaenda wapi? Hatoki mtu. Kwa sababu mlango umefunguliwa. Wanasema kwenda tutaenda, upinge usipinge tunaondoka. Nchi yetu inatungoja, lazima tuende. Sema amen, amen. Angalia kilichotokea pale. Angalia, wakati mlango umefunguliwa, wanapoinuka wapingao, ukakaa kwenye nafasi, mlango ushinda lazima utokee. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka huo mlango hatujifungulii mlango, anafungua Jehova mbinguni. Sasa anayesimama kupinga njia yako lazima apambane na aliyefungua mlango. Halo, sema amina basi. Sema amen. Anasema hivi, nimepewa mlango mkubwa sana wa kufaa. Mlango, nani ametoa mlango? Mungu ametoa mlango.